Bana, leo kwenye mgodi wa chimbo kiaina The Splash ya Ebony FM tuko na female rapper, lakini pia anao wigo mpana wa kuendelea kufanya game mziki wa kizazi kipya, kwa sababu pia hata danso amekuwa akiifanya kwa ukubwa wake na kujiongezea nafasi ya kuwa na mashabiki kibwena, na huyu si mwingine kutokea Arachuga, anaitwa Dipper Rato, na hapa anataja aina ya marafiki ambao anaweza tengeneza nao urafiki.
Mtu yeyote mwenye akili timamu na kujitambua na kuheshimu kazi za watu wengine kama ninavyofanya mimi binafsi, alafu mwenye mitikasi yoyote, yani sio yule mtu analala tu asubuhi mpaka jioni. Mtu yoyote mwenye movement, mtu yoyote mwenye tunaweza tuka have conversation yenye kuleta mabadiliko katika maisha. Yani mara nyingi time yangu is very limited kwa sababu na organize vitu vyangu vyote, kampuni na kila kitu by myself. Kwa hiyo muda wangu unakuwaga mchache sana, sina muda wa kupoteza. Yani mara nyingi nikiongea na watu nakuta naongea na mtu mwenye tija, mwenye kuleta, yani mwenye kuwa na movement yoyote ya kiakili na kimaendeleo kwenye maisha.
Okay, na hivi ndivyo safari yake kwenye game ilivyokuwa.
Safari yangu ya mziki ilikuwa since way back. Kuanzia nikiwa primary, nikaja secondary, nikaendelea kusoma vyuo. Nilikuwa tu bado na kipaji changu cha kuimba na nilikuwa napenda kuimba kuanzia nikiwa primary, nikiwa shule. Pia nilijihusisha kwenye mambo ya movies. Kuna movies zangu nimetoa like 10 years ago, 2010 na 12. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nimekuwa kwenye movement, nimekuwa nikiwa na kuwa tu na vipaji vyangu wakati naviendeleza. So nimeanza siku nyingi, I've been living with my own life. So mpaka sasa hivi nimefikia hapa, ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, akiwa shule Dipper Rato alikuwa ni mtu special.
Wakati nikiwa nasoma nilikuwa najipenda sana na nilikuwa na enjoy the moment of school, na pia nilikuwa napenda kuimba. Kwa hiyo ilikuwa ikifika kipindi cha religion class, mimi nakusanya wafuasi wangu na waimbia vizuri sana. Yaani kipindi cha dini kuna kuwaga na show fulani hivi ya Dipa ambayo nakuwa natoa ni entertainment. Ambacho nilikuwa sikipendi sana ni kile ambacho unakuwa una point, lakini kwa sababu wanakuona una akili zako fulani hivi, wanaona kama point yako ni pointless, lakini vitu vingi nilivyokuwa navipenda vilikuwa ni vitu vyenye maana na ni vitu vizuri sana, and I like what I did since way back.
Yes, Dipper Rato achachawi kabisa na maisha ya Dar es Salaam kama anaweza kuwa msaada kwenye kuisebenza dojo ya mziki wa kizazi kipya.
Watu wengi wanaamini ukitaka kutusua kimziki lazima ukae Dar es Salaam, lakini kwa mtu ambaye unafanya mziki mzuri, una game planning yako inayoeleweka, unajua nini unachokifanya kwenye hichi game, nini unataka kwenye huu mziki, na unaweza ukafanya popote pale ulipo, kwa sababu unajua mziki siku hizi unajiuza, na nashukuru Mwenyezi Mungu siku hizi kuna social media za kutosha, social networks za kutosha, unaweza ukafanya mziki popote pale ulipo na ukajulikana. The good thing ni kuwa tu na mipango yako, mitikasi na kujua unataka nini kwenye game, vitu vyote vinawezekana kabisa. Kwa hiyo ndio nachokifanya mimi na nimekuwa nikijisimamia mziki wangu since day one. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu, lakini imekuwa ni rahisi kwa sababu nimejua nataka nini na nafanya nini.
Yes, Dipper Rato hataki kushindanishwa kwa sababu haoni mtu wa kushindana naye.
Kwenye kushindana kwenye game for me it is nothing, kwa sababu sishindani na mtu yoyote kwenye game, kwa sababu game yangu nashindana nayo mimi. Dipa wa mwaka jana sio wa mwaka huu, wa mwaka juzi sio wa mwaka huu, wala sio wa mwaka kesho. Kwa hiyo for me waga sishindane na mtu, kwa sababu kwenye hii business ya muziki niliingia mwenyewe na ni mwanamuziki ambaye najisimamia kazi zangu zote za sanaa by myself since day one, na nimepata movement kubwa sana kwenye maisha, nimepata faida nyingi sana kwenye maisha, nimesonga, nimepata tuzo, yani kila kitu ni wanami, yani nimejisimamia mwenyewe, yani soja mwenyewe ambaye naendesha ile gurudumu. Kwa hiyo kusema kushindana na watu wenye wanasimamiwa wanasijui nini nini, sio mambo yangu. Mimi najisimamia mwenyewe na nashindana na mimi mwenyewe, na pia wa kushindana naye nikiangalia kwa kweli sioni kivyovyote vile, kimziki, kimaisha, kibiti, kilife, yani kivyovyote vile bado, kwa sababu I'm on my own line, niko kwenye game yangu mwenyewe kabisa ambayo hata mashabiki zangu wanaelewa kabisa. Hata ukijaribu kuangalia kibongobongo utatafuta sana wa kumcompare na Dipper Rato na utakosa. So nashindana kivyangu vyangu, najishindania mwenyewe kwamba Dipa wa mwaka jana sio wa mwaka huu na sio wa mwakani. That's me.
Oh yeah. Na hapa anaelezea manufaa ya yeye kujikita kwenye dojo ya mziki wa hip hop pamoja na dancehall.
Nimejikita kwenye Mziki wa rap na dance kwa sababu ni mziki mzuri. You know, hip hop and raga dance will never die. Kwa sababu hip hop ni maisha ambayo naishi kila siku. Nimezaliwa hip hop, nakula hip hop, naamka hip hop, naishi hip hop. Yani ni maisha yangu. Lakini kwenye dance ni mziki ambao hauwezi kufa na ndio mziki ambao unakuwa sana kwa kasi duniani sasa hivi. Ukiangalia siku hizi hata Bongo Flava wanaweka dance, ama piano wanaweka dance, Afro pop ina dance, hadi R&B siku hizi wanaweka kick za dance. Kwa hiyo ni mziki mkubwa, ni mziki mzuri, ni mziki naupenda, ni mziki na maintain, ni mziki ambao unaweza ukajiachia wakati unafanya mziki, na pia ni mziki ambao una mashabiki wengi sana na watu wanapenda. Kwa hiyo that's why I'm doing that.
Yes, kuachia single fresh kwa DIPPER RATO, lakini kuachia album ah.
For me focus ya mziki wangu uko kwenye mziki wangu, si sana kwenye EP wala album, kwa sababu kuna watu wametoa EP na hazijafanya vizuri, kuna watu wametoa album hazijafanya vizuri, kuna mtu anatoa album nyimbo 10 na zinaenda bure, unaweza hata moja usisikie, ametoa tu album kwa sababu watu wanatoaga album. For me it is different. Siku nitakaachia album yangu, kwa sababu sijawahi kuachia hata moja. Siku nikiachia, dunia itajua kwamba kuna album imetoka sehemu fulani, nchi fulani. So for me album ni kitu kikubwa sana, na albamu yangu itabeba historia kubwa sana ya mziki na maisha yangu. So mashabiki zangu waendelee ku keep in touch, siku yoyote, wakati wowote, chochote kinaweza kufanyika.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumeisabanza dojo ya Chimbo K na The Splash ya Ebony FM, mgodi ambao tuko nao kwa siku ya leo ni DIPPER RATO mkali ambaye anafanya vizuri kwenye hip hop pamoja na dancehall, akiwa anawakilisha vyema kabisa asiri Arachuga Arusha. Imekaa poa. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM.